Mlezi, kama unakaa na mtoto wako au unakaa na mjukuu wako, unapaswa au ndugu yako yoyote, unapaswa kuangalia, kuzingatia mambo ya mitandao ambayo tunaitumia na teknolojia iliyopo. Na watoto wetu wamekwisha kusema, hata waimbaji wamekwisha kusema, lakini nitasisitiza tu ili ukitoka hapa ujue namna ya kumsaidia mtoto wako. Usiwe unapendelea sana kumwacha mtoto wako kuangalia hayo mambo yaliyoko katika utandawazi bila wewe kujua ya kwamba anatazama nini. Tunapata maarifa, lakini pia tunapata mambo mengi yaliyo waziwazi sana. Mambo mengine hata hayawastahili watoto wetu, lakini yapo katika huo utandawazi. Na ndiyo maana somo hili limeletwa mwaka huu kwamba tuangalie sana utandawazi ulivyo maendeleo ya watoto wetu, hasa hawa walio wadogo zaidi. Wakati mwingine wanatazama vitu visivyowapa maarifa, wakati mwingine wanatazama vitu vilivyo tofauti kabisa na utamaduni wetu, na hivyo vinawaharibu, vinaharibu fikra zao zinazotekwa, alafu hata utamaduni wetu unatekwa kiasi kwamba watu wanaona utamaduni wa mataifa mengine ndio huo ambao unafaa. Wazazi tuwe macho katika kuangalia namna gani ambavyo watoto wetu wasije wakalemewa na mambo ya utandawazi, wasije wakalemewa na hizi teknolojia. Ni kweli zina manufaa makubwa, maana humo kwenye TEHAMA, humo kwenye hizo teknolojia tuna masomo, watoto wanaweza wakajifunza yale maarifa yaliyoko kwenye vitabu yamewekwa humo kwenye hizo simu, lakini pia kuna ya ambayo hayawafai watoto wetu. Lakini kama kuna walimu pia hapa, ninatamani niwaambie walimu, kuweni wazi zaidi na watoto kule shuleni, kwa sababu huko shuleni kuna mambo mengine ambayo ni mabaya yanayohusiana na utandawazi huu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa karibu na mtoto wako ili aweze kuwa wazi mbele yako, ama sivyo atakuwa wazi kwa wengine, na wewe utakuja kujua wakati umekwisha kuharibikiwa. Bwana asifiwe. Natoa ushauri tu, tengeni muda wa kukaa na watoto wenu, hasa hao wadogo, muwe marafiki nao. Msipokuwa marafiki na hao watoto, watakuwa marafiki na watu wengine, na shida zao watawaeleza watu wengine, hawata.